ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في النور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في الظلمات الليل إذا يغشاها. قال الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا، إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا، فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. وقال عليه الصلاة والسلام: يا أيها الناس أفشوا السلام وأطعموا الطعام وقوموا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، واعلموا أن الفوز للمتقين، واتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. Watukufu wa Islam, tunayo kila sababu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametujalia neema nyingi, ndugu zangu katika imani, neema ambazo lau kila mmoja wetu atachukua japo muda kidogo katika kutafakari neema alizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh wangu, utajikuta una deni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwa sababu neema alizotujalia ni nyingi, watukufu wa Islamu. Tarehe 1 ya Jumatatu mwezi huu wa 2024, ndugu zetu wa Japan wamefikwa na tetemeko kubwa la ardhi ambalo limepoteza maisha ya watu, limewaacha watu wajane, watoto wengine wameachwa mayatima, majumba yameporomoka, watu wamepoteza maisha. Matetemeko, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad anasema, la taqumu saa hatta takthura zalazil, hakitasimama kiyama mpaka yatakapokithiri matetemeko ya ardhi. Kwa hivyo hii ni alama, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Huu si wakati, ndugu zangu Muislamu unafikiria tutapita sijui kwenda robo fainali, yani mtu anakaa anafikiria, anaumizwa kichwa na timu yake, anakosa usingizi. Huu ni wakati, ndugu yangu mtukufu Muislamu, kwa ajili ya kutafakari dunia inakwenda mwishoni. Kwa hivyo matetemeko, ndugu zangu, min alamati saa, ni katika alama za kiyama.
Watukufu wa Islam, nakumbuka hutuba yangu ya mwisho hapa nilikuwa nazungumzia kisa cha Nabillahi Musa alayhi salatu wassalam. Musa ambaye ndiye mtume ametajwa zaidi ndani ya Qur'an. Wanasema watu walioitumikia Qur'ani, Nabillahi Musa ametajwa mara 136. Ndiyo mtume ambaye ameongoza zaidi kutajwa kwenye Qur'an katika juzuu 30 sura 114. Nabii ambaye ametajwa zaidi ndani ya Qur'ani Nabillahi Musa alayhi salatu wassalam. Amefuatia Nabillahi Ibrahimu alayhi salatu wassalam, babu wa mitume, ametajwa mara 69. Amefuata kwa kutajwa Nabillahi Nuhu alayhi salatu wassalam, ambaye ameishi katika huu ulimwengu miaka 950. Qur'an imemkariri kwa kumtaja kwa jina Nabillahi Nuhu mara 43. Anayefuata kutajwa zaidi ndani ya Qur'ani Nabillahi Lut alayhi salatu wasalam na Nabillahi Yusuf wametajwa mara 27. Nabillahi Yusuf yupo katika mbingu ya tatu. Bwana Mtume Muhammad katika safari yake ya Mi'raj alipofika mbingu ya kwanza alikaribishwa na Nabillahi Adam, Abul Bashar. Mzee Adam ndiye aliyempokea. Kwa hivyo Adam yupo katika mbingu ya kwanza, na anasikitika Nabii Adam wakati watoto wake wanapokufa, kisha roho zao zikapitishwa kwenda mbinguni, na kama walikuwa ni waovu roho zao
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa taufiki yake kutujalia sisi wachache miongoni mwa wengi kuja kuidiriki salatu Ijumaa. Kama ilivyokuwa ada, ni vyema kuzijaza nafasi za mbele. Kila unapoona kuna nafasi ya kuingia, fanya hima kuijaza nafasi hiyo ili kuwa.
zinatupwa katika sijini. Nabii Adam analia na kuhuzunika, anatuonea huruma, lakini roho njema zinapopita kwenda mbinguni, Nabii Adam anafurahi, anatabasa. Kwa hivyo yeye yuko katika mbingu ya kwanza. Mbingu ya pili yuko Nabillahi Yahya alayhi salatu wassalam na Nabillahi Isa ruhillah. Mbingu ya tatu yupo Isa. Mbingu ya nne yupo mzee Idrisa. Nabii Idrisa Qur'ani imemtaja, wallahi ikamtukuza sana. Mwenyezi Mungu anasema wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Hiyo amekuwa Idrisa peke yake. Kwa hivyo Idrisa yuko katika mbingu ya nne, ametulia, na kuna kauli yuko hai, kuna kauli alitolewa roho, kwa sababu hata roho yake Nabii Idrisa imetolewa katika mbingu ya nne, haikutolewa duniani. Wallahi napata raha sana kuwazungumzia mitume. Wallahi visa vyao vina ibra kubwa. Nabii Idrisa alikuwa ana rafiki ambaye ni malaika Mikaili. Mikaili alikuwa akimsifia namna Mwenyezi Mungu alivyoitengeneza pepo, ule uzuri wake pepo, kuna hivi, kuna hiki, kuna kile. Nabii Idrisa akawa amechanganyikiwa na uzuri wa pepo, akamwambia basi hebu niombee kwa Allah na mimi japo nga siku moja nipate fursa alau nikaizuru pepo niaone haya mazuri unayonihadithia. Siku moja katika masiku Mikaili akaja kumchukua Nabii Zakaria, Nabii Idris.
Wakaenda, walipofika katika mbingu ya nne wakakutana na Malakul Maut. Katika kuzungumza na Mikail, mwisho akamtaja Idrisa, akamwambia, na katika siku ambayo nina wasiwasi ni leo. Akamwambia kwa nini? Akamwambia Allah amenituma nije kuitoa roho ya Idrisa katika mbingu ya nne, lakini Idrisa ni mkaazi wa duniani, anaishi duniani. Nampata wapi Idrisa katika mbingu ya nne? Sijamsikia vizuri Allah na simuoni katika macho yangu, na huu ndio muda. Na Mwenyezi Mungu la yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, acheleweshi nafsi ya mtu wakati wake wa kuondoka katika ulimwengu unapofika. Shekhe, ni kuondoka tu, na muda ndio huu. Mikail akamwambia ninaye mgongoni kwangu, la haula. Kwa hivyo akatolewa roho yake, lakini akaomba, mimi nilikubaliwa niende nikaitazame pepo, lakini nimekufa, basi naomba nipelekwe nikaione, kwa sababu ilikuwa ni safari yangu. Kwa hivyo Nabii Idrisa yupo katika mbingu ya nne, ni katika vitukuu vya Nabii Adam alayhi salatu wasalam. Anaitwa Idrisa ibn Yarid au ibn Yardi ibn Mahalail ibn Kinan ibn Anush ibn Shith ibn Adam. Shith ni uzao watatu katika watoto wa Nabii Adam alayhi salatu wasalam. Adam alikuwa na watoto 40. Mama yetu Hawa amezaa mimba 20. Kwa hivyo katika kila mimba moja akizaa watoto wawili. Kwa hivyo mimba 20 kwa watoto 40. Mimba ya kwanza kuzaa ilikuwa ndio mtoto wake wa kwanza mkubwa wa kiume Qabil na dada yake. Mimba ya pili akazaliwa Habil na dada yake. Mimba ya tatu ndio akazaliwa Sayyidina Shith alayhi salatu wasalam, ambaye ni babu wa Sayyidina Idrisa alayhi salatu wasalam. Watukufu wa Islam, Nabillahi Musa alayhi salatu wasalam habari zake ni kubwa. Tazungumza kwa ufupi. Nakumbuka niliishia Musa ameua na tayari amekuja mmoja katika maaskari wasaliti wa Firauni, akaja kumpa habari akiwa anakimbia kama hana akili sawa sawa. Akafanikiwa kumkuta Musa yuko pahala, akamwambia Musa, innal malaa ya'tamiruna bik, wakubwa wamekukalia kikao Musa wakuue. Fakhruj, Musa kimbia Misri, inni laka minan nasihin, na kunasi ndugu yangu, fadhali ondoka Misri haraka, unamjua Firauni amekulea. Musa akaondoka Misri akiwa ana wasiwasi, anamjua vizuri Firauni ni nani, huku anakimbia, anamuomba Mwenyezi Mungu, rabbi najini minal qaumi dhalimin, Mwenyezi Mungu nilinde na watu madhalimu hawa, watanidhuru na kuniua. Nabii Sheikh anakimbia na anamuomba Mwenyezi Mungu ahifadhiwe na watu wabaya. Qur'ani inatueleza Nabii Musa akakimbilia Madian, upande wa Madian, kisha akamwomba Mwenyezi Mungu, Rabbi, e Mola wangu, niongoze mimi mja wako dhalili ila sawai sabili, katika njia ya sawasawa. Na maneno ya mitume na watu wema, ndugu zangu, lazima yakubutwe. Kweli Madiana ilikuwa ni njia ya sawasawa kwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Nataka nizungumze kipande hiki Waislamu, kisha tuingie katika hotuba yetu ya leo. Nabillahi Musa alayhi salam akatoka Misri, hajakumbuka kuchukua chochote. Tunakumbuka anakimbia ili kuyanusuru maisha yake. Ameua shekhe, aliyemuua ni katika watu wa Firauni, na Firauni ametangaza Musa akamatwe popote alipo, aletwe akiwa hai au amekufa, lakini hukumu yake lazima auawe. Musa amekimbia kuinusuru roho yake. Waislamu, nilikuwa ninafanya utafiti, mimi ni mtafiti kidogo katika masala haya, kutoka Misri mpaka Madiana. Madiana ni Jordan ya leo. Kutoka Misri mpaka Jordan ni kilomita 675 kutoka Misri.
Ambazo Musa akitembea kwa miguu usiku na mchana, jua na mvua, hana chakula. Nabillahi Musa anatembea kuyanusuru maisha yake kilomita 600. Shekhe, hebu imagine kwa miguu. Ikafikia mpaka viatu alivyovaa vimepasuka. Musa miguu inachuruzika damu. Safari ilikuwa ndefu. Dar es Salaam mpaka Tanga kilomita 300 kama na kitu kidogo. Kwa hivyo uende Tanga kwa mguu kisha urudi, shekhe, unaponaje? Musa alitembea. La ilaha illallah. Juzi nilikuwa naangalia habari moja ya kijana wa Kipakistani. Uislamu huu wallahi ni dini ya kujitolea. Leo Uislamu umekuwa nyuma sana kwa sababu hauna watu wa kujitolea. Hebu mtazame kijana huyu wa Kipakistani, hivi ninavyokuambia yuko safarini, anakwenda Maka kutoka Pakistani kwa miguu mpaka Maka. Atatumia miezi takriban 3 kutembea kwa miguu. Anataka mwaka huu naye katika mahujaji na yeye awe miongoni mwao kwa miguu. Sasa jiulize ni kilomita ngapi? Ni kilomita 3531 kutoka Pakistani mpaka Maka, Saudi Arabia. Kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza kilomita 1200. Tunafahamu eh? Maana unatoka Dar es Salaam, Morogoro, Singida, Dodoma, Singida, Tabora, Shinyanga, Mwanza, shekhe, ni safari kilomita 1200. Maana uende kwa mguu mpaka Mwanza, kisha urudi tena mpaka Dar es Salaam, kisha utoke tena uende Mwanza kwa mguu. Fikiria shekhe. Ni habari kubwa hizi Waislamu. Kwa hivyo lazima tukubali kujitolea. Mwenyezi Mungu atuongoze Waislamu. Ndugu zangu, hotuba yangu ya leo nilikuwa nakusudia kuzungumza ubora wa kulisha watu chakula. Wallahi ndugu zangu, lau tungejua fadhila za kulisha, wallahi tusingekuwa maskini. Kulisha ndugu zangu kuna fadhila kubwa. Kulisha ndugu zangu, wallahi, na ndio maana miji zamani ilikuwa ina baraka. Ukienda Uzaramuni huko, ukienda Tanga, watu makarimu walikuwepo. Mzee wangu mmoja wa Kizaramu ananiambia zamani ukienda Uzaramuni, shekhe, baadhi ya maeneo unapita mtu anaweka maji, anaweka matunda, wageni na wapita njia waliopita. Shekhe, makarimu walikuwepo, baraka dunia ilikuwa nayo, watu wanalima kidogo shekhe, lakini kwa kuwa baraka zilikuwepo kwa kuwalisha watu na watu kujitoa kwa ajili ya wengine, chakula cha msimu huu kinakutana na chakula cha mwaka unaokuja. Leo watu wanalima kwa teknolojia, pembejeo na madawa chungu mzima, lakini chakula hakitoshi. Kwa sababu gani? Baraka imepotea. Waislamu tumekuwa na choyo na roho mbaya, hatutaki kuwalisha watu chakula, hasa wenye kuhitaji kupewa chakula. Chakula ndugu zangu ni kitu kikubwa sana. Nabillahi Ibrahim alayhi salam ambaye amekufa akiwa na miaka 200. Nabillahi Ibrahim amezikwa Palestine, na mke wake Sara, mke wake mkubwa, amezikwa Palestine. Mtoto wake wa pili Sayyidina Ishaqa amezikwa Palestine, na baadhi ya mitume wakubwa wamezikwa katika nchi ya Palestine. Palestina ndugu zangu ina historia kubwa katika Uislamu. Ina historia kubwa Waislamu. Nafikiria sio nizungumze historia gani ya Palestina. Ina historia kubwa sana. Ardhi hii ndugu zangu ndiyo ardhi ambayo Mtume Muhammad amewaswalisha mitume 123,000 pamoja na malaika mpaka wale wasioshuka kabisa duniani, lakini waliteremka siku ile. Ilikuwa ni katika mwezi huu wa Rajab, watukufu wa Uislamu. Ni katika ardhi ya Palestina, ina historia kubwa katika Uislamu. Nabillahi Ibrahimu alayhi salam amesifiwa, ameitwa Khalil kwa sababu liit'amihi ta'am, kwa sababu ya ibada hii ya kuwalisha watu chakula. Mwenyezi Mungu anasema wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Ibrahimu alikuwa mkarimu, anapenda kuwakirimu watu chakula. Leo nani ndugu zangu katika sisi Waislamu anaienzi sunna hii? Nani katika sisi Waislamu leo mpaka wageni, shekhe amekuja mgeni nyumbani, anaulizwa, shamuuliza anaondoka lini huyu mgeni? Anaulizwa unaondoka, mgeni shekhe anaulizwa unaondoka lini? Leo mgeni anaulizwa tukuwekee chakula, mgeni anaulizwa tukupe chakula, mgeni. Tuko mbali ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Ibada hii ya kulisha ni ibada kubwa Waislamu. Anasimulia Abdullah ibn Salam, sahaba huyu ambaye alikuwa ni Mnaswara, aliposikia ujio wa Bwana Mtume Muhammadin katika mji mtukufu wa Madina, akamchukua mtoto wake akamwambia, twende, nasikia kuna mtume anatoka Maka anakuja Madina hapa. Sasa mimi nataka nimuulize maswali, twende mwanangu kashuhudie namna ninavyomdhalilisha. Kama sio mtume hawezi kuyajibu, lakini kama atakuwa mtume kweli, maswali yangu lazima atayajibu. Kwa hivyo akamchukua mtoto wake. Mtume siku ndo anaingia Madina, siku ya kwanza watu wamekusanyika kwa ajili ya kumpokea bwana Mtume Muhammad. Abdullah bin Salam alikuwepo. Macho yake yakagongana na macho ya mtume, maswali yote yakapotea. Anamwambia, mwanangu, tuondoke. Mtoto anamwambia, baba, wewe umesema kuna maswali umekuja kumuuliza huyu Muhammad, sivyo huyu? Anasema, mwanangu, sikiliza nikwambie, nilipoyaona macho yake na alivyo ule uso wake haonekani kama ni mtu muongo, huyu atakuwa ni kweli na ni kweli ni mtume. Abdullahi anasema hutuba ya kwanza kumsikia bwana Mtume Muhammad indama wasala almadina, hutuba yake ya kwanza ilikuwa ni hii: ya ayuha nnas afshu salam wa at'imu at'am wa qumu bil-laili wan-nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Enyi watu, peaneni salamu, toleaneni salamu. Salamu ndugu zangu ni jambo kubwa, na leo watu wengi wenye kujipata kidogo, wallahi ni wachoyo wa kusalimia wenzao. Mtu ana gari yake, ana maisha mazuri, apite akute watu wamekaa choka mbaya awasalimie, hakuna. Salamu ndugu zangu inaleta mahaba. Salamu ni kitu kikubwa. Mtu anasema pia ni salamu. Jambo la pili, wa at'imu ta'am, lishaneni chakula, peaneni chakula. Chakula ndugu yangu Muislamu kina habari nzito katika Uislamu. Chakula kina siri kubwa ndugu zangu katika imani. Fikiria Mwenyezi Mungu anasema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u rabbakum. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi ayuha an-nas wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin. Watukufu Waislamu, naomba nitumie fursa hii tena kukuhusieni ndugu zangu katika jambo kubwa la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia nikwambieni Waislamu, chakula kinafungua milango ya riziki. Chakula ni tiba ndugu zangu katika imani. Hebu mtazame mmoja katika kibari tabi'in akiitwa Uwais ibn Amir ibn Juz'i ibn Malik al-Qarni. Uwais amezaliwa Yemen mwaka wa 594 AD na amezikwa Syria mwaka wa 657.
Ameishi katika huu ulimwengu Uwais Al-Qarni miaka 63. Hakuwahi kumuona hata Bwana Mtume Muhammad. Japo wako watu wanasema alikuwa ni sahaba, kuna ikhtilafu za wanazuoni, lakini kauli yenye nguvu hasa alikuwa ni tabiini, hakumuona Mtume. Siku moja Mtume aliwahi kuwahutubia maswahaba akiwemo Saidina Umar, akawaambia, mnamjua Uwais Al-Qarni nyinyi? Yoyote ambaye atapata kukutana na Uwais asikubali kuondoka mpaka amuombe dua, amuombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatajwa na Mtume Muhammad na sio sahaba. Wanaoambiwa ni masahaba wa kina Saidina Umar ambao wamebashiriwa pepo na Bwana Mtume Muhammad, wako duniani. Saidina Umar unaambiwa lau kama mtume ungeendelea badala ya Nabii Muhammad, basi angepewa Saidina Umar. Mtume alipokufa, Saidina Umar akiwa ni khalifa alifunga safari mpaka Yemen kwenda kumtafuta Uwais ambaye sio sahaba, hakuwahi kumuona Mtume Muhammad. Akaenda kumpigia magoti amuombee msamaha kwa Allah, amuombee dua. Saidina Umar anakwenda kwa Uwais, akaambia Mtume alikutaja wewe mbele yetu na akatuambia yoyote atakayekutana naye na wewe basi asiondoke mpaka nimekuja mimi unishike kichwa uniombee dua. Siri ya Uwais ndugu zangu ilikuwa ni nini? Ni kulisha watu chakula. Shehe, unadharau chakula ndugu yangu Muislamu? Unafikiri chakula ni kitu kidogo ndugu yangu Muislamu? Uwais jambo lake kubwa ni kulisha. Maswahaba wanakwenda kumtafuta Uwais ambaye sio sahaba kwa sababu ya amali hii ya kulisha chakula. Sisi leo ndugu zangu tuko wapi? Mtazame Nabii Ibrahim siku alipotembelewa na Jibril na Israfil na Mikail. Qur'ani katika sura Hud aya 69, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad ja'at rusuluna Ibrahima bilbushra faqalu salama qala salamun fama labitha an jaa bi'ijlin hanif. Kwa hakika walimjia wajumbe wetu Ibrahim alayhi salatu wassalam kwa habari njema, na hakika ilikuwa ni habari njema. Hawa walitumwa kwa ajili ya kwenda kukiteketeza watu wa Nabillahi Lutu alayhi salatu wassalam kwa sababu ya matendo yao mabaya ambayo leo dunia, subhanallah, ndiyo maisha yetu ya kawaida. Ndugu zangu, nitumie fursa hii, sio shekhe, lakini kwa nafasi yangu kuwakumbusha kitu. Waislamu, katika madhambi mabaya ambayo yatatuangamiza ni dhambi hii ya liwati. Na leo inaonekana ni jambo jepesi la kawaida tu, tena kwa sisi Waislamu. Katoliki wamepitisha ndoa ya mwanaume kwa mwanaume. Hii ni liwati kubwa Waislamu, lakini ndogo ni kati ya mwanamume na mwanamke. Mtume Muhammad amesema yoyote mwenye kumwendea mke wake kinyume, mtu huyo anafukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa amelaaniwa. Laana ndugu zangu, almatrudu min rahmatillah. Leo ni jambo jepesi, watu wanaona ni jambo la kawaida. Ewe ndugu yangu Muislamu, tumuogopeni sana Mwenyezi Mungu ndugu zangu katika imani. Tumcheni Allah ndugu zangu katika imani. Dunia inakwenda mwisho hii. Kwa hivyo walitumwa hawa kwa ajili ya kwenda kuwateketeza watu wa kaumu Lut. Na kuna swali pengine umewahi kulisikia, nitalijibu kwa sababu nimesikia mashehe wamelijibu hivyo. Ikiwa mwanamme atamwingilia mke wake wa ndoa kinyume na maumbile, je, ndoa itakuwa imevunjika? Ndoa itakuwa imefisidika? Ndoa itakuwa imeharibika? Nini hukumu yake? Japo ni hutuba, si vibaya watu wakapata kusikia. Wanazuoni wote wamekubaliana kwamba dhambi ya liwatu ni dhambi kubwa sana yenye kumtoa mtu katika rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, Lakini ndoa haitovunjika, ndoa haitovunjika. Lakini jua umefanya dhambi kubwa ndugu yangu Muislamu, ambayo kama utakufa watu watakuzika, watakuchimbia kaburi la futi 6. Wallahi mwili wako ndugu yangu, baada utakapoachwa ndugu zako wakaondoka, basi shekhe, utakwenda chini kule ambapo walikuwepo kaumu Lut, na wewe unakwenda mpaka chini kule. Ni dhambi mbaya, Mwenyezi Mungu atunusuru nayo. Allah atunusuru Waislamu, tusemeni amin. Kwa hivyo ndio walipita, lakini Ibrahimu hakuwajua. Walipoingia katika nyumba ya mzee Ibrahimu wakamwambia amani, qalu salama, qala salamun. Ukichambua hizi salamu ni tofauti, japo zinafanana, lakini salamu ya Nabii Ibrahim aliyekuwa mkarimu na mpole, salamu yake ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko salamu ya malaika kumtakia yeye salama. Yeye kawaambia salamun salamun qawlan min rabbir rahim. Kisha Ibrahim hakukaa pale tena, alipoona amejiwa na wageni, Ibrahim akaenda ndani kwa mke wake Sara ambaye ni ajmalu mraa, katika wanawake wazuri ndugu zangu katika imani, ni mke wa Nabii Ibrahim. Ibrahim alikirimiwa na Allah mwanamke mzuri sana, japo alikuwa azai ni tasa. Na jambo hili ndugu zangu ni zito. Leo ziko ndoa zinavunjika sababu mtu hazai. Lakini kwambie ndugu yangu Muislamu, usije ukamwacha mke wako kwa sababu hazai kwa namna yoyote ile. Usije ukakubali kumwacha, kaa naye kwa wema. Ibrahimu hakumwacha mke wake, ana miaka takriban 86 mpaka 90 na Ibrahim hana mtoto, maskini ya Mungu, yuko na mke wake. Ni habari kubwa sana Waislamu. Kwa hivyo Nabiullah Ibrahim akaenda ndani akawatengenezea ndama aliyenona, akawachomea wageni, hawajui wanapotoka, hajui wanatokea wapi. Lakini tazama Ibrahimu alivyokuwa mkarimu, akaja akawatengea chakula, akawakaribisha wageni, jamani, karibuni. Hawajui hata walipotokea. Wanasema watu tafsiri, Ibrahimu alikuwa ana kiwango cha juu sana cha ukarimu, na ndio maana Mwenyezi Mungu alimbariki sana. Sisi leo ukarimu huu ndugu zangu umekwenda wapi? Ukarimu huu ndugu zangu umepotea wapi leo? Hatutaki wageni. Leo mgeni anaulizwa, shekhe, utakula? Tukuwekee mgeni shekhe unamuuliza utakula? Tukuwekee chakula? Umeyaonea wapi hayo ndugu yangu Muislamu? Chakula ndugu zangu kina siri kubwa. Naona muda umekwenda sana Waislamu, lakini naomba nimalizie hotuba yangu kwa dakika mbili hizi tatu kwa maneno yafuatayo. Katika watu ambao Qur'ani imewataja tuwalishe, katika Suratul Insan wametajwa watu watatu: masikini, akatajwa yatima na wafungwa. Yatima akatajwa katikati ya masikini na wafungwa, yeye yupo katikati. Wayut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatima. Yatima, ndugu yangu Muislamu, mimi nasikitika Waislamu, leo unapita barabarani, viko vitoto miaka 6 7 vinapigwa jua la saa 7 hili, utamkuta mtoto yupo katika mtaro, yuko barabarani anaomba, mtoto mdogo, pengine jana hajakula chochote, ameamka hajakula kitu. Vingine vinalala kwenye mafremu ya maduka, vinalala kwenye chini ya mitaro, mabarabarani, masoko, watoto wadogo, kwa sababu amefiwa na baba maskini, ameondokewa na mama. Waislamu, wallahi, katika kitu leo kinachotupiga katika maisha yetu ni machozi ya mayatima. Katika jambo ndugu zangu leo linayatafuna maisha yetu kama kansa, na hatutofanikiwa kama hatukuwatazama mayatima. Wallahi narudia Waislamu, hatutofanikiwa hapa duniani, katika makaburi yetu na kesho akhera, kama tutawadharau na kutokuwatazama mayatima kwa jicho la huruma. Abu Dardai anasema, iyyaka wa dam'ata al-yatim, tahadharini na machozi ya mayatima. Ittaqu da'wata dam'ata al-yatim, Yaogopeni machozi ya mayatima, fa innaha tasri billaili wannasi niyamu, chozi la yatima huwa linarandaranda usiku, linazunguka na kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati watu wamelala. Chozi la yatima alilali, ndugu yangu Muislamu. Ndugu zangu, mimi ni mwenyekiti umoja vijana, lakini pia ni mjumbe idara ya ustawi wa jamii, jinsia na maadili. Wallahi siwaachi mayatima Waislamu. Kwa nini siwaachi? Na naomba ndugu yangu na wewe usiwaache mayatima. Mtume Muhammadin amesema kafirul yatim lahu au li ghairihi ana wa huwa kahataini fil janna. Semeni la ilaha illa Allah. Mwenye kumlea yatima, mwenye kumfuta machozi yatima, mwenye kumfariji yatima, Mtume anasema mimi na mtu huyo tutakuwa peponi kama vidole viwili. Mtume akaashiria kwa vidole tutakuwa hivi. Fa ashara bisababati walwusta wa faraja bainahuma. Yatima ndugu yangu Muislamu, wallahi ni njia rahisi ya kutukutanisha na Bwana Mtume Muhammad peponi. Ninao hapa ndugu zangu baadhi ya watoto watatu ambao wamewakilisha wenzao na wana mpaka dokumenti za serikali na mama yao yuko hapa Waislamu, wamekuja kwenu kuwalilia hawa machozi yao. Tuyatumie machozi yao iwe ni ufunguzi katika maisha yetu. Nikuombe ndugu yangu mtukufu Muislamu, msikiti wetu huu una mambo mengi Waislamu, lakini wallahi nimeiomba fursa hii kwa machozi, kwa jasho na damu, kwa kuwahurumia watoto hawa. Watasimama baada ya swala, Waislamu tutawaona. Lakini nakuomba ndugu yangu Muislamu, kabla ya kuondoka nisikilize nukta hii. Hii itakuwa ni nukta ya mwisho Waislamu, nisikilize nukta hii, itakutoa machozi kama mzazi. Mimi nina watoto, wewe una watoto. Shekhe, inawezekana una watoto wenye umri wa miaka 3, miaka 4. Vuta picha ndugu yangu Muislamu, wakati utakapokufa, utakapolazwa kwenye mwanandani, kisha tani 7 za mchanga zikakufukia mtoto. Watu wanarudi kuzika mtoto wa miaka 3, hajui kuna kufa, hajui maana yake ni nini. Anamuuliza mama, baba yangu yuko wapi? Mama, baba yangu atarudi lini? Baba yangu amekwenda wapi? Lugha gani ndugu yangu utamwambia mtoto ili aelewe baba yake hayuko tena duniani? Nitafakari hilo ndugu yangu. Ndio Allah akasema, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Ogopeni na nyinyi, kuna siku mtaondoka katika huu ulimwengu, mtaacha watoto wenzenu washakufa, wamekuachieni watoto. Waislamu hawa baadhi yao wengine mpaka leo hawajaripoti mashuleni, hawana chochote. Lakini chakula pia ni mtihani. Ni kuombe ndugu yangu Muislamu, baada ya swala, kila Muislamu anayetaraji kukutana na Bwana Mtume Muhammad, basi nyoosha mkono wako kwa ajili ya kuwafuta machozi. Mwenyezi Mungu naye atakufuta machozi katika maisha yako. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin minhum man istahaqqa min sabaka bisiddiq wa Uthman bin Affan wa ala asadillahi al-ghalib amir al-mu'minin Sayyidina Ali bin Abi Talib wa min kulli sahabati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa tabi tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibu da'awat ya qadi al hajat ya rabbal alamin. Allahumma ansur man nasara din واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واخذل من خذل المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.